Bwana kwema.
Kwema.
Hapa Mwanza anakuita nani wewe?
Wanaita Aziz Ki.
Wanakuita Aziz Ki.
Aziz Ki wa Mwanza.
Kwa nini Aziz Ki wa Mwanza?
Maana pacha wake wanafanana naye. Nimefanana naye kama vile pacha yake.
Wewe umefanana na Aziz Ki kama pacha yako.
Ndio,
Na wewe mwenyewe ukiangalia kwenye kioo unaona mnafanana.
nikiangalia najifananisha ni mimi mwenyewe.
Kuna maeneo ukipita unakuta Aziz Ki.
Aziz Ki, yani Aziz Ki ukitafuta tu Aziz Ki wa Mwanza umenipata.
Sasa Aziz Ki anajua sana boli, wewe vipi?
Mimi naijua wastani.
Unajua boli?
Najua.
Namba ngapi unacheza?
Pengine kwa tena namba 1 golini mimi.
Ah, wewe golikipa. Wewe Djigui Diarra.
Mimi golikipa.
Sasa leo vipi hapa Aziz Ki?
Hapa leo tunatoboa. Aziz Ki kuna goli lake hapa Aziz Ki.
Aziz Ki na goli lake. Na Aziz Ki ni kitu gani kingine ambacho kinakuvutia sana kwa Aziz Ki?
Aziz Ki nafurahishwa naye akiwa uwanjani. Ni mtu mpambanaji. Anahamasisha wenzake. Yaani mtu ambaye yuko tayari na mchezo kabisa. Hata kama mechi inatokea kama leo, utamuona tu akiwa uwanjani. Anaweka hamasa kwa wachezaji wenzake, ni mtu mpambanaji. Ndio nafurahi nacho Aziz Ki akiwa.
Wewe unaamini kwamba Aziz Ki leo ana goli lake hapa?
Aziz Ki goli lake lipo. Kuna watu wanasema kwamba eti Feitoto atamtoa kwenye nani, kwenye kuwania ufungaji bora. Mnawezi. Huyo mtoto mdogo hawezi.
Wewe uamini kama Feitoto atakuwa mfungaji bora?
Kwa Aziz Ki mtu kuna magoli yake hapa leo mimi nakwambia. Baada ya kuisha mechi wewe nitafute. Goli lake lipo.
Unatamani siku moja ukutane na Aziz Ki?
Yaani mimi leo natamani kukutana na Aziz Ki. Nikutane nione naye, maana hata nikimuona hata kwenye picha kila tangu yuko Aseki. Mpaka najihisi huyu mwamba si ndugu yangu huyu.
Unahisi atakuwa ni ndugu yako kabisa?
Yaani wale natamani niulize mama au baba mmoja mama tofauti.
Umemuuliza mama?
Mama nikamuuliza kabisa, mama angalia, nikamuonyesha picha mama. Huyu si ndugu yangu huyu? Mbona tunafanana hivi? Mdomo, kichwa, ni kila kitu, face.
Mama akasemaje?
Mama akasema, mama si unajua mama na wenyewe mnaficha ficha nyewe mama, hawezi kutoa majibu ya pale pale.
Wewe unahisi Aziz Ki ni ndugu yako kabisa?
Yaani nimuone naye bwana, naye nione. Jinsi ndivyo.
Ukiona naye Aziz Ki utamwambia nini?
Nitamwambia mambo mengi tutaongea. Nione labda mimi ndugu yake, labda nisaidie mambo mengi, si unajua tena.
Kitu gani ambacho unatamani sasa kukiona kutoka kwake Aziz Ki?
Aziz Ki kwenye mechi ya leo, natamani leo anipe furaha tu, goli yake aweke goli pale. Mambo yaendelee.
Mama atakwenda vizuri. Kuna zawadi yote ambayo umemwandalia?
Mambo ya za Aziz Ki. Zawadi zitaweza kukosa.
Zawadi gani umemletea?
Mimi nataka leo Aziz Ki nipige naye picha walau.
Kawatambie.
Anambia Aziz Ki ndugu yangu kabisa. Maana kila nikipita kona Aziz Ki wa mwanzo Aziz Ki, yani kila naupita Aziz Ki.
Unatakiwa nawe sasa ujue boli sasa.
Goli najua natembea, si ndio hivyo kama hivi sasa. Wewe kuwezesha tu ndio hivyo kulikataa, lakini kipindi tuko shuleni kule mambo ya mseta tulikuwa tunapiga boli.
Ulikuwa unapiga sana boli.
Sana.
Sawa. Tukiacha Aziz Ki, kuna magoli mangapi kwenye mchezo wa leo hapa?
Hapa una magoli matatu yapo.
Watu umeona wapi jamani?
Magoli matatu yapo ya Aziz Ki lipo.
Mbona mengi sana.
Hapa wewe utakuja uniambie magoli matatu yapo. Singida watoto wadogo.
Ya watoto.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo Singida.
Singida watoto wadogo.
Kuna watoto wadogo.
Wadogo, Julia ajiandae tu kupokea magoli.
Pazito leo, acha tuone mambo atakavyokwenda. Bwana bodyguard au? Unamlinda Aziz Ki?
Namlinda mimi ndo bodyguard wake huyu. Maana anapata tabu sana kwa watu njiani.
Wanafanana kweli?
Zagaa zagaa, yani kila wakati mtu anataka amshike Aziz Ki huyu hapa, naambia huyo sio Aziz Ki, yani ni photocopy. Lakini watu hawaelewi, ndio maana mimi nimeweka ulinzi.
Wewe unamwekea ulinzi. Watu wanaomba sana kupiga naye picha eh?
Namwekea ulinzi. Wengi sana. Yaani mimi ndo nakuwa bodyguard wake, naweka ulinzi ili kusudi wasimvamie.
Naona kufananisha na mchezaji gani?
Mimi hajawahi kunifananisha mchezaji.
Oh, hayupo. Na wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa hakuna mchezaji unaofanana naye.
Hayupo, hajawahi mtu kunifananisha.
Sawa, mwananchi, leo mna mchezo hapa dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Vipi matumaini yako yakoje?
Matumaini ni makubwa. Kija kuangalia sisi tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Alafu kija kuangalia sisi ambao Singida na Yanga da Afrika ni kitu kama mbingu na ardhi.
Sababu gani?
Sababu gani? Ni timu ni changa. Sisi ni wakongwe wa game. Sasa huwezi ukalinganisha timu kongwe ya game na vitoto vifaranga vidogo vidogo vinavyozaliwa, hauwezi ukashindana navyo.
Wewe kwa mkongwe ndio unamaanisha kwamba unakwenda kumfunga Singida?
Tuna magoli matatu tu ya Singida, wala hata hatuna magoli mengi sana, tuna magoli matatu tu.
Mbona wenzenu wengine wamefungwa na timu za juzi tu hapa?
We?
Mbona kuna wengine wamefungwa na timu za juzi tu hapa?
Ila ni timu mbovu. Ukija kuangalia watani zetu wana timu mbovu, alafu ukija kuangalia wachezaji wao wengi wamezeeka, hawajitumi uwanjani, wanadondoka dondoka tu kama viazi.
Wamezeeka, wanadondoka kina nani tena jamani? Mbona mimi naona wanajua boli na wanalibonda sana.
Hamna wachezaji pale. Bora wajitahidi angalau wamsajili hata GSM aje hata na wenyewe wasaidie kidogo. Yeah.
Na wewe?
Na wenyewe wawe na mdhamini kama GSM.
Kwa sababu sisi kwa GSM tunanenepa, tunanawiri kila kitu. Unapoona sasa hivi mandhari ya Mwanza watu wananenepa, wanafurahi, maisha yako sawa.
Mwanza wanasemaje huku kuhusu Yanga, ni mpango mzima au?
Kwanza Mwanza ukizungumzia Yanga kama umezungumzia radi.
Kama?
Kama umezungumzia radi.
Radi kivipi?
Unajua radi kuna watu wengi wanaiogopa. Ukiona radi kama tu lazima watu ujifiche nguni. Kwa hiyo Yanga huku Mwanza ni kama radi. Watu wengi sana wanaiogopa Yanga. Kiuhalisia Yanga inaogopeka sasa hivi.
Nimeshaiamini tangia zamani, nafanya vizuri mno. Yaani sasa hivi kama nataka kunenepa, rudi Yanga, mambo yatakuwa vizuri.
Anataka kunenepa?
Kama nataka kunenepa, rudi Yanga. Nione nilivyo, sina hata shida kabisa.
Ulikuwa mwembamba?
Naam.
Wewe ulikuwa mwembamba?
Nilikuwa mwembamba zamani, nilipoingia Yanga mambo yakakaa vizuri mno.
Kwanza ulikuwepo wapi?
Kwamba nilikuwa nakaa kijijini, baadaye niliposikia kwamba Yanga inakaa vizuri kabla kusogea Kisesa. Sasa mimi nakaa Kisesa, mambo yangu yameenda vizuri. Hata biashara zangu zinakaa vizuri.
Nasikia Singida wanawapigeni leo hapa.
Singida hawawezi, Singida hawawezi. Singida hawawezi.
Kwa nini hawawezi?
Sababu wao sisi tunawazidi kila mbinu. Uwezo tunao moja kwa moja, uwezo tunao pamoja na wachezaji wetu kisaikolojia ni wakubwa. Hawa sasa hivi tunahesabu kuanzia timu zile kubwa kama Al Ahly, Mamelodi, hawa ni kama kufanya mazoezi. Tunatumia wenzetu kama labda Mamelodi, Amani, Al Ahly, wale ndio wakubwa wenzetu.
Kwa hiyo wenzenu ni wakina nani? Ambao wamewatoeni.
Sasa kama kwenye kikao cha wakubwa wenzetu, hiki ni kikao chetu cha mchache, na tunataka tumvute mkono ili aweze kusogea.
Sasa leo kama ngapi hivi mnamnywa?
Basi hapa 3-0 kaingia 3-0, yani kwenda, yani tunaanzia 3 kwenda mbele.
Na wakina nani ambao wanapeleka msiba Singida?
Azada peka msiba wa Singida, Nzengeli kama atakuwa katikati pale na kijana wetu Pacome kama amepona, alafu na Aucho pale yupo katikati, mambo yatakaa vizuri. Mbili tutapokelewa kwa feri. Namba mbili wetu ile yao kwasi.
Pacome Jumamosi.
Yao kwasi kama atakaa vizuri, akawa kule, atasogeza mpira pale kwa mpa nani?
Pacome ni Jumamosi.
Nzengeli.
Kwa hiyo leo shughuli pevu hapa.
Shukrani itakuwa ni kali. Mtu anataka kuja kuangalia awahi CCM Kirumba aone mpira unavyotengenezwa na vijana wale. Wameshatuelewa na sisi kama mashabiki tumekubali. Mimi nimetoka mbali Kisesa kuja kuwapiga chef kwenda mbele. Nashukuru sana.
Na wao wamejipanga, lakini tumemsikia Masanza.
Yaani nimejipanga sana. Wote watu kutoka maeneo kuanzia Masanda, Magu kuja tumekuja kuipa support timu yetu ya Yanga.
Kila la heri.
Na asante sana wewe pia, kazi njema.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.